Sasa leo kwenye Fursa Classes tunaenda kuangalia tofauti kati ya masoko, tunasema marketing and sales, mauzo. Hivi ni vitu vya msingi sana kwa mfanyabiashara. Unapoandaa biashara yako, unapofanya biashara yako, lazima uzingatie hivi vipengele. Tunasema huu ndio moyo wa biashara. Moyo wa biashara upo katika marketing na sale inafuata baada ya marketing. Sasa marketing ni taaluma ambayo unatakiwa uwe nayo katika biashara yako, kwa sababu bila marketing hauwezi ukafanya biashara. Marketing ni kumfanya mteja ajue, apende, aamini na mwisho kabisa ndo tunaenda kwenye sale, afanye maamuzi ya kununua. Kwa hiyo tunakubaliana kabisa mtu yeyote hawezi kununua kitu chochote bila ya kujua. Mtu yeyote hawezi akakutafuta kuhitaji umfanyie huduma bila ya kujua kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatoa huduma hiyo. Kwa hiyo unapofanya biashara ya bidhaa au huduma, kipengele cha marketing ni kitu cha kuzingatia sana, na sisi tunasema marketing ndio moyo wa biashara. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo mtu anaweza akakujua? Hapa sasa ndo tunaposema marketing na content au maudhui ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, kwa sababu ukiwa tayari una biashara lazima ujifunze namna gani ambavyo utatengeneza maudhui yanayoendana na biashara yako ili watu wakujue, wakupende, wakuamini na mwisho wa siku sasa ndio waweze kununua biashara yako. Kwa hiyo content ni kitu cha msingi sana, na ndio maana tunasisitiza, tunasema bila ya kuweza kutengeneza content kwa huu ulimwengu wa sasa, biashara nyingi zitaenda kupotea. Ukiwa kama mfanyabiashara, lazima ujifunze namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza content za biashara yako, maudhui ya biashara yako. Kwa mfano, yawezekana wewe unauza viwanja, real estates, unaweza siku moja tu ukatengeneza contents kuhusiana na masuala mazima ya biashara yako ya viwanja. Kwa mfano, unaweza ukasema namna ya kufahamu square meter za viwanja, namna ya kutambua viwanja sahihi. Unaelezea pale vipengele ambavyo mteja anatakiwa avizingatie kabla ya kufanya maamuzi ya kununua viwanja. Kwa hiyo mtu akiona content ya namna ile, moja kwa moja kwanza atakufahamu, lakini kitu cha pili, kwa sababu utakuwa umeelezea kitu cha msingi sana, automatic huyu mtu atakupenda na baadaye atatengeneza trust kwamba wewe unafahamu vizuri kuhusiana na viwanja na the way unavyoonekana utamuondoa ile hofu ya kukosa kukuamini, na mwisho wa siku ukitangaza biashara ni rahisi sana huyu mtu kukutafuta. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza content za kujulikana, content za kupendwa na watu, content za kutengeneza uaminifu na content za kuuza. Sio kila content unayotengeneza ni kwa ajili ya kuuza, lazima uweze kutofautisha. Sasa tunaposema marketing, maana yake wewe unatengeneza mazingira ya watu wakujue, namna gani ambavyo utatengeneza mazingira ya watu wakujue unachokiuza, wakipende, wakiamini na mwisho wa siku wanunue. Maana lazima utengeneze marketing strategies. Na baada ya hapo tunaenda kuangalia vile vipengele sasa vya masoko. Kwenye masoko tunakuwa na bidhaa, tunakuwa na bei, tunakuwa na mahali. Ehe, unafanya marketing. Sasa tunakupata wapi? Ni kitu cha msingi cha kuzingatia. Online au una specific place ambayo mtu akikutafuta anaweza akakupata. Na mwisho wa siku lazima utengeneze mfumo wa promotion kuhusiana na huduma au bidhaa yako unayoiuza.
Kwa nini tunafanya marketing? Tunafanya marketing kwa malengo yafuatayo. Kwanza, siku zote unapoanzisha biashara, maana yake wewe una targets kuuza, na hauwezi kuuza, lazima uitangaze. Na ndio maana tunasema marketing ni moyo wa biashara, kwa sababu marketing itakupeleka kwenye kufanya mauzo. Lakini pia marketing itakufanya wewe ikujengee chapa, tunasema brands, identity ya watu kukufahamu. Lakini pia unapofanya marketing itakusaidia wewe kupata wateja wapya. Inawezekana kuna watu walikuwa hawafahamu kitu unachokifanya, lakini leo umepita, watu wameona tangazo kwenye mitandao ya kijamii, ni rahisi sana kufahamika. Lakini pia unapofanya marketing inasaidia pia kuhifadhi wale wateja wa nyuma, kwa sababu kuna watu wakiona unaendelea kufanya na tayari umeshawahudumia, kuna fahari fulani mteja huwa anaisikia. Lakini pia tunafanya marketing kwa ajili ya kuongeza faida ya biashara. Kama tunavyofahamu, siku zote biashara ni profits. Kama hakuna faida, maana yake hapo haufanyi nini biashara. Hivyo tunaposema tunafanya marketing, maana yake tunawavutia wateja. Tengeneza mikakati ya kuwavutia wateja, tengeneza strategies to motivate a customer to know you, to love, to make it trust on you, na at the end kufanya manunuzi. Na tunaposema sell, sell sasa ni hatua ya mwisho baada ya marketing. Hapa sasa ni mchakato wa kununua, yaani hapa unamfanya mteja anunue au wewe unauza kwa lengo la kupata nini? Faida. Sasa watu wengi wanaanzaga na mauzo bila ya kufanya marketing, na ndio maana watu wengi wanakosa wateja. Sawa eh? Hapa sasa yawezekana mteja ameshawishika, anataka kutoa pesa. Yawezekana mteja anauliza maswali kuhusiana na kile ulichokielezea, au yawezekana mteja anakuuliza namna ya kutumia hicho tayari ambacho umeshakitangaza. Hapa sasa tunaenda kwenye zile hatua za kuuza, na mwisho wa siku tunafunga mauzo baada ya mteja kutoa pesa na wewe kumpa kile anachostahili. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kati ya marketing na sales, na siku zote anza kufanya marketing kabla ya kufanya sales ili uweze kuuza bidhaa yako au uweze kutoa huduma yako. Fursa Classes tunasema empowering your mind for a better future. Karibu sana.